Almadrasati Sifatu Nabawiyatil Karima ya mtaa wa Kitunda na Ngomano, Tandika, jijini Dar es Salaam imewasili katika kisiwa cha marashi ya karafuu Zanzibar kushiriki maulidi ya mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaliyoandaliwa na jumuiya Madrasatu Khalid bin Walid Saifullah al-Masluli ya Jang'ombe Mshelisheli kisiwani Unguja. Wakiwasili katika bandari ya Zanzibar wakitokea jijini Dar es Salaam wakiwa wamepanda boti ya mwendo kasi ya Zanzibar tu ambayo ni boti pendwa kwa Wazanzibari. Kiongozi wa Madrasatu Swifat Maalim Juma Kongwa anasema wamekuja Zanzibar kwenye maulidi ya Khalid bin Walid kwa lengo la kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na kupiga dufu burudani ambayo italeta raha kwa wale ambao wanazipenda dufu hapa nchini pamoja na kutoa wito.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetufikisha salama hapa Zanzibar kwa ndugu zetu Khalid ibn al-Walid kwa ajili ya hadhara ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mimi kama kiongozi mkuu wa Madrasa Swifatul Karima ya Tandika Dar es Salaam na msafara mzima, kwanza tutoe shukurani zetu za dhati juu ya ndugu zetu hawa kwa mapokezi mazuri waliotupokea. Hakika ni mazuri mno, na tunasema alhamdulillah kwa mapokezi yao. Sisi kama Madrasa Swifat Nabawiyatil Karima tumekuja katika kisiwa hichi cha Zanzibar kwa ajili ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tupo tayari, tumejiandaa vizuri kwa ajili ya hatua zote zitakazojitokeza ambazo sisi tutatakiwa tufanye. Basi inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafanya na tutatekeleza kwa uzuri na kwa usalama na kwa amani na kwa furaha, kama tulivyotoka kwa ndugu zetu. Tumetoka kwetu tumekuja kwa ndugu zetu kwa furaha. Kwa hivyo tupo tayari, alhamdulillah, tupo tayari kwa furaha ya aina yoyote. Kile ambacho tumejiandaa vizuri, na kwa imani yetu tunafikiri tunaweza tukakidhi haja ya wale ambao wanaotupenda na tutakidhi haja ya ndugu zetu inshallah, Mwenyezi Mungu akitujalia katika haya ambayo tutayafanya huku. Wategemee burudani ya hali ya juu, si burudani ya mashaka mashaka, burudani ya hali ya juu. Kila mmoja anaweza akafurahi. Atakayetaka kuona dufu ataona dufu, atakayetaka kusikia kasida atasikia kasida. Basi katika kila hali ya dufu kwetu sisi ni burudani, na kweli tunajinasibisha kwamba sisi ni kisiwa cha burudani, hilo halina shaka hata kidogo.
Naye katibu wa Madrasa Swifa Swaleh Kibindu akawa na haya ya kusema kwa Waislamu ambao wanampenda Mtume pamoja na kuzipenda dufu burudani.
Uji wetu wa Zanzibar kama ilivyo ada yetu, tunapopokea mwaliko ni lazima wajibu wetu kujiandaa, kwa maana ya kujua umuhimu wetu sehemu ambayo tunaelekea. Kwa hiyo maandalizi yetu ni mazuri vile ambavyo inavyotakikana kila siku, lakini pia ni kuwaomba wale wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam waweze kuhudhuria katika masiku haya matatu haya ndani ya viwanja vya Khalid bin Walid hapa Jang'ombe Matarumbeta, kwa lengo la kuweza kupata burudani, lakini pia kuweza kupata elimu ya hiyo dini yenyewe, kwa namna tunaamini tunayo mafunzo. Tunapofika sehemu basi lazima waje kuona kile ambacho tunakusudia kukionyesha kwa wanajamii ya Kiislamu kiujumla. Ubora ni kwamba tayari tumeshakuwa tunatambulika, na ukishasema unatambulika maana yake mtu atakuwa anajua, anajiandaa kutokana na namna vile ambavyo wewe ulivyo. Kwa hiyo atakuwa anajiandaa katika namna nzuri. Kwa hiyo sisi wa kawaida hatuna ile kwamba huyu labda ni hajulikani. Sisemi darasa dogo wala kubwa, lakini nasema naweza kusema jamii nyingine haimfahamu. Kwa hiyo sisi hatutazami kwamba jamii haimfahamu, bali sisi tunaamini mindhari yeye atakuwa anatujua sisi tukiwa tuna ubora, na sisi naye pia tunampa ubora ule ule ambao na yeye aliyekuwa nao. Kwa hiyo sisi tumejiandaa vizuri na tunaheshimu madrasa zote ambazo sisi tumepangiwa nazo na wenyeji wetu Khalid bin Walid, kwa maana ya kukutana karibisho, lakini pia katika maagano. Kwa hiyo sisi tunaamini Watakuwa bora na sisi tutafanya ubora ule ambao uliozoeleka kutoka kuwafikia mashabiki zetu.
Jumuiya ya Madrasa Khalid bin Walid imeamua kuleta mabadiliko ya usomaji wa maulidi, dua pamoja na utofauti wa upigaji dufu burudani hapa nchini. Toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Swifa TV, elimu kwa Waislamu.